Na taarifa zetu za NTV adhuhuri. Kenya imejiunga rasmi na taasisi ya kimataifa ya chanjo IVI kama taifa mwanachama. Hatua hiyo imewezesha Kenya kuimarisha uzalishaji wa chanjo hapa nchini na kupunguza gharama ya uagizaji wa dawa hizo muhimu. Mwafaka wa kuipokea Kenya rasmi ulisainiwa na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha na kushuhudiwa na Rais William Ruto pamoja na Mkurugenzi Mkuu wa IVI Jerome Kim katika makao makuu ya taasisi hiyo jijini Seoul, Korea Kusini. Bendera ya Kenya ilipandishwa katika taasisi hiyo huku wimbo wa taifa ukitumiwa kuipa Kenya wanachama rasmi.
In fact, they have equipment that we don't have.
Oh my goodness.
So laboratory, it does the laboratory test in a way that a regulatory authority would accept it.
Kisu Kim, Ms. Youngmi Cho.
Session ceremony. So probably as time goes by, number 5. And my name is Ondari Mogeni.
The time has come, therefore, for Africa to actualize health sovereignty by liberating itself from dependency on unsustainable frameworks and accelerating initiatives to become self-reliant in vaccine production. A fundamental value of Pan-African solidarity is that no one is free until all people are free. In vaccine production and supply terms, no one is safe until everyone is safe.
With the exceptional support of the Kenyan government and our research and development collaborators, we're now preparing to establish IVI's country office in Nairobi, which will host an initiative called Advancing Vaccine End-to-End Capabilities in Africa, or AVEC Africa, together with other local, regional, and international organizations, and with proud collaboration with Africa CDC.